Have attention, attention, please.
This is Mambo
Mambo Mseto kama kawaida, leo ikiwa tunawakilisha Mseto Hip Hop Tuesday na msanii King Kaka ambaye ndo mgeni rasmi ambaye leo atakuwa anazungumza kuhusiana na swala ambalo limekuwa swala lenye maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hali yake ya kiafya. Unajua ameonekana especially kwenye mtandao wa Instagram, kama unamcheki at the King Kaka, kuna post ambazo amekuwa akitupia na picha ambazo zilikuwa zinasumbua akili kidogo ukimwona akiwa katika hali ambayo sio yake. Na zaidi hapo ukimwangalia King Kaka ambaye tumemzoea kwamba ni mtu na afya yake, lakini katika picha za hivi karibuni ameonekana kwa mtu ambaye amepoteza weight sana. Swali ambalo wengi watakuwa wanajiuliza King Kaka, na ningependa leo uchukue fursa ya kuweza kulipatia jibu hili swali, ni hii shida hasa ilianzia lini na ilianzia wapi?
Nilikuwa mgonjwa kama 4 months ago. Alafu nikaenda hospitali fulani. I think ile judgment ya daktari akafanya misdiagnosis. Sasa nikapewa dawa mbovu ambaye ingefaa, nikapewa dawa ya ugonjwa sina. So mwili yangu ikaanza kujikula polepole, alafu nikaanza ku lose to weight polepole. Kwa hivyo kama 4 months ago ndo ilianza.
Kawaida wakati ambapo unakuwa misdiagnosed, kitu ambacho kinatokea kwa watu wengi ni kwamba huwa wanachukua hatua ya kisheria ama daktari ambaye amehusika anawajibika, ama hospitali ambayo ilichangia kuweza kupatia tatizo inawajibika. Je, ulichukua hatua yoyote labda kuweza kufuatilia haki yako ukizingatia kwamba uliathirika?
Mi huwaga mtu wa kusameheana sana, kwa hivyo niliacha tu, nikasema acha nianze tu treatment kwingine. Unasamea mtu sababu pia labda makosa mtu hapangangi saa zingine kufanya makosa. Unasameana, unatafuta suluhisho kwingine.
Mtu hapangi kufanya makosa, unajua hiyo inaitwa moyo wa msamaha. Ni wangapi ambao wanaweza kufikia kiwango cha kuweza kutoa msamaha, unajua baada ya kufanyikiwa kitu kama hiki hapa? Unachofaa kujua ni kwamba King Kaka amepitia magumu sana. Alikuwa hospitali baada ya kusemekana kwamba anaugua ugonjwa ambao hakuwa anaugua. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuweza kujipata katika situation kama hiyo. Unaenda kupewa matibabu ya kitu ambacho hauumwi, eh? Just imagine visa vya watu ambao wameenda hospitali wakafanyiwa upasuaji wa vitu ambavyo hata haviwahusu. Msanii mmoja kati ya wasanii ambao walijipata hapo ni pamoja na Jimmy Gait. Kwa King Kaka aliamua kutoa msamaha baada ya yote kufanyika, aliamua tu kumsamehe daktari na kuendelea kutafuta matibabu kwingine. So alienda hospitali nyingine. So King Kaka, ningependa kufahamu experience yako ilikuwa namna gani?
Ilifika mahali nikaanza ku lose weight pole pole, sielewi. Nilikuwa 85 by the time nilikuwa naenda hospitali kulazwa, I was 62. Ni space na wakati ngumu sana, siwezi wish kitu kaa hiyo kwa mtu yoyote. But support system pia ni muhimu, family imekuwa hapo, mke wangu Nana, mama, marafiki. Hospitali ambaye sasa nilienda, kuna daktari anaitwa Dil, kuna daktari ambaye pia alikuwa ananishughulikia wakati wote anaitwa Stanley. Na manasa ambaye alikuwa hospitali pia, I mean, walinisaidia sana. Kwa hivyo ni mahali pa dark sana na inaweza kukumaliza nguvu hata si rahisi.
Kweli King Kaka, mke wako ameplay role kubwa sana. Nimependa jinsi ambavyo umemappreciate zaidi baada ya hiki kitu kuweza kufanyika ama kuweza kutokea kwenye maisha yako. Pia amekuwa kama role model kwa wanawake wengi ambao wapo kwenye ndoa kuhusiana na umuhimu wa kuwa na mpenzi wako wakati ambapo anakuhitaji zaidi. Ila naamini kwamba watu wamezoea kama mwanamke anakuwa na uoga fulani, lakini kwa mke wako imeonekana na witi, ameonekana kuwa na ujasiri ambao sio wa kawaida. So mimi ningependa kufahamu King Kaka, maneno gani ama vitu gani ambavyo mke wako Nana Owiti aliweza kuvifanya ambavyo vilikupatia nguvu uendelee kupambana licha ya kwamba hali ilikuwa inazidi kuwa ngumu?
Mke wangu amepigana sana, amepigana sana yani. Wakati wengine unajua nilikuwa naenda ni kama naisha nguvu yani hata kiakili nasema yani sasa sijui mambo ya kesho, lakini ananiambia hapana, hapana baby, mambo itakuwa sawa, nini nini, tujaribu tufanye hivi, tuende kwa hiyo hospitali. So I think just having someone ambaye ni strong pia kando yako, your partner yani ni very important. Ndio maana nimesema support system ni important, itakupea nguvu ya kuface kesho, even though hata kama huna nguvu physically, atakupea nguvu akili. So mke wangu alinipea nguvu sana akili na Namuappreciate sana yani I think tangu tuanze relationship tumekuwa na majaribu mingi, vitu mingi sana zimefanyika, lakini hatujaifika kwa situation kama hii. Na pia nimeona side yake ambaye sijaiona before. I think majaribu pia waga inaleta side fulani yako yenye hujui yani.
Na labda hii experience unaweza sema kwamba imekufundisha kitu gani? Funzo gani kubwa ambalo umelipata kutokana na experience hii hapa?
Nimegundua kwamba kila kitu ni blessing, I say. Kama unaweza ongea, kuna mtu mahali saa hospitali ameshindwa kuongea. Kama unaweza kula, kuna mtu ameshindwa kula. Kama mimi kuna wakati nilishindwa kula, yani nikakuwa na funzo kukula. Kutembea, nilishindwa kutembea. Sikuwa natembea, niliingizwa hospitali na wheelchair. Kama unaamka unatembea ni blessing. Yani kufungua macho ni blessing. Kuna mtu anaenda hospitali kesho kwa sababu macho haoni. Yani kubreathe nini, kila kitu ni blessing. Kwa hivyo tusiaje take for granted. Alafu pia tuheshimu watu wako kando yetu, saa zile utawahitaji na wewe wakuwe tayari kukupatia full attention. Yani hizo vitu mbili. Alafu Mungu, lesson kubwa kabisa ni Mungu yuko.
Kweli Mungu yuko, Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio naweza sema kwamba ndio mwangaza kwenye giza. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ambayo ni ngumu, just remember there is God na ni Almighty, atakusaidia kwa lolote lile ambalo unalipitia. So King Kaka, kitu ambacho ningependa kufahamu, kitu ambacho naamini kwamba kila mmoja angependa kujua ni kwamba ndio umeyapitia yote magumu. Je, hali yako kwa sasa iko namna gani?
Saizi tunaweza sema tuko almost tunapigana bado, niko na ma checkups na madaktari nini, lakini niko nyumbani na recover. At least nakula, kwa hivyo weight pia imeanza kurudi. Mwisho nilipima nilikuwa 74, so sijapima tena. I think hiyo ilikuwa 1.5 weeks ago kwa 74, so pole pole. So I think maombi tu ya watu ndio itanisaidia pia, imenisaidia na itanisaidia na wale wengine wako kwa ma situation kama yangu ya kinaombea, sababu nimepitia, nimeiona na ni mahali pagumu sana. It's a difficult place. Yani I think tu watu wanafaa kuwa every 2 months unaenda unatembea hospitali random tuingia, ndio ujikumbushe kwamba maisha ni precious. Yeah.
Very true. Maisha ni precious sana. Okay, so chukua nafasi kuweza kutambulisha kazi yako mpya ambayo umefanya na Nviiri, na labda kwa nini uliamua kumweka Nviiri katika chorus ya wimbo huu.
Niko na nyimbo mpya inaitwa Manifest ambaye ni reflection ya hii safari yote nimekuwa nayo, lakini pia nimefanya na Nviiri sababu Nviiri pia ni rafiki yangu, tumekuwa tukiongea, yeye pia kuna vitu amepitia pitia, alisema hata ni vizuri nime reach out. But Manifest basically ni testimony yangu ambayo naomba na wish kwamba kila mtu ambaye ataisikia, ambaye ashaikuwa kwa dark place, anaona hana nguvu ya kutoka hapo, ajue kwamba anaweza toka, na Mungu yuko, na Mungu amenitoa pabaya sana. Hata wewe anaweza kutoa, ni si ati sababu mimi ni special ama nini. The moment tuko kwa hii dunia sisi ni wake na we are all special. Na ni time ya kureflect ko najua watu wanapitia giza mingi. Kuna line nasema ukiwa kwa giza don't trust every light. Na saa zile uko kwa giza unatafuta solution yoyote, yani hiyo line inamaanisha kuna solution yoyote unatafuta, na kila solution kuna solution nzuri na mbaya. Kuna wale wanaendea solution mbaya na solution nzuri. Kwa hivyo naomba uone solution nzuri, naomba uone the true meaning of why you're in this world yani. So King Kaka featuring Nviiri, nyimbo inaitwa Manifest, na niko na mzazi Willy M Tuva.
Alright, so King Kaka, labda kwa kumalizia malizia, neno gani la mwisho ambalo ungeweza kumwambia huyo ambaye anakutazama ama kusikiliza?
Kwanza kabisa asante sana mafans manze. Kuna wakati niliweka post nikaambia mafans, yani sihitaji kitu yote, nahitaji tu prayers yani. Hiyo ni wakati kabla niende hospitali, ilikuwa mbaya sana na Najua Mungu alisikia sababu unaona watu wengi waliniombea. Pili, nimekuja kurealize kwamba tuko guaranteed kesho, hii maisha sio yetu yani, na tuko promised kesho. Kwa hivyo kila siku tusi take for granted. Kama uko na ndoto unataka kufanya kitu, ifanye, usingoje. Kama una kitu yani, kama ulikosea mtu, mpigie simu. Kama hujapigia mzazi, okay, si mzazi Tuva, lakini kama hujapigia mzazi wako simu mwambie unampenda, fanya hivyo. Yani usilale na roho ngumu. Na asanteni sana kwa, nimeona DMs, yani watu kwa Instagram wananitumia DM, kwa Facebook wananiombea, yani overwhelming sana, na najua hiyo inanipea nguvu. Nimeachilia nyimbo yangu mpya na Nviiri inaitwa Manifest, kwa hivyo tuendelee kustream na najua itafikia watu wengi na iwe ni testimony pia kwa watu wengi sana. So asanteni sana from King Kaka, and asante sana Tuva kwa the support na the platform over the years, manze, barikiwa sana na fans. Mungu awabariki sana, hata mjui nguvu mko nayo. Sawa manze, asanteni. King Kaka out.